Karibu katika gereza kuu la wamama la Lang'ata almaarufu Lang'ata Women Prison. Hapa tunakutana na dada Mercy Mwamba ambaye amekuwa gerezani kwa takriban miaka 6. Hii leo yuaondoka humu na kurejea nyumbani katika kijiji cha Bogichora, kaunti ya Nyamira. Hii ni siri ya ushindi. Gereza la Lang'ata ndilo gereza la wanawake lililo kuu zaidi nchini. Lina ulinzi wa hali ya juu likiwa kwenye kitengo cha Maximum Prison sawia na lile la wanaume la Kamiti na Naivasha. Gereza lenyewe linachukua takriban wafungwa 700, umri wa wengi ukiwa kati ya miaka 18 na 25.
We want to say that as Lang'ata Women Prison, Lang'ata Sabbath School Church, we love visitors and we feel very honored and special for you to come today to worship with us in a very, very special Sabbath that we are having today.
Hapo awali neno la Mungu halikupata penyo katika magereza nchini. Hata hivyo, mabadiliko katika idara ya magereza ilifungua malango yake kwa Injili na Yesu akapata kuhubiriwa.
Tulisema huu mji tayari umeandaliwa na nani? Na Yesu mwenyewe. Jambo la pili tukasema the presence of God is there, ya kwamba yeye mwenyewe yuko pale. Na jambo la tatu tukasema huu mji umetakaswa.
Nilifanya kitendo ambaye hakikumfurahisha Mungu. Nikaua, alafu nikawa nimefika gereza hili. Nimetumikia kifungo ya miaka 5 na nikiwa remand nilikaa miaka 2 na miezi 3. Nikiwa kule nje kabla ya kufika huku gerezani nilikuwa namuuliza Mungu maswali mengi, nikiuliza nitaokoka lini. Lakini baada ya hapo miezi 2 nikawa nimetenda kitendo. Kufika hapa nikasikia kumfuata Kristo. Na kupitia hapa sasa sikurudi nyuma. Nikaomba, nikaomba na nilikuwa Mkatoliki. Wakati huo nilikuwa Mkatoliki, nilifika 2013 nilipofika prison, nilipata nikisikia tu kubatizwa katika kanisa ya Adventista. Baada ya miezi 3 nilibatizwa.
Hata hivyo, kutokana na utiifu na tabia njema, Mercy alipunguziwa kifungo kwa takriban miaka 2.
Sasa hivi ninaweza sema kwamba nimebadilika kiwango ambaye ni zaidi, kwa sababu sikukuwa najua kuomba, ni naomba sasa. Sikuwa najua kuimba, sasa na kombozi nyimbo na nimerecord sasa, nangojea kushuti tu na watu waweze kusikia katika mataifa.
Kwa hivyo unaimba kama mwanamuziki solo artist ama unaimba katika kwaya?
Naimba katika kwaya na mimi ndio na compose.
Malengo yako ni yepi kuendelea hapo mbele unapotoka katika gereza?
Kazi yangu ya mikono nitaifanya kawaida na nitamtumikia Mungu mpaka kufa kwangu, kwa sababu kuimba nitaimba, kwa sababu hiyo kibao ambaye Mungu amenipa nimeipokea kwa mikono yangu miwili na sitamuacha hadi nikufe.
Kuwepo kwa neno la Mungu gerezani kumechangia mabadiliko kabambe katika maisha ya wafungwa. Kwanza niseme ya kwamba inafurahisha moyo tunapoona mambo ambayo yanatukia katika magereza yetu. Na unapoingia katika gereza ambapo kumekuwa na dhana hii ya kwamba magereza ni mahali ambapo ni wahalifu wamejaa. Wale watu ambao wamekataliwa katika jamii ndio wanaopatikana katika sehemu kama hii. Lakini unapoangalia ni kuna Mabadiliko kidogo ambayo yanatukia katika magereza yetu na Ukristo umeweza kuruhusiwa, umepenyeza na kuingia.
Zamani gereza ni hakuna mahubiri ilikuwa inaendelea gerezani. So wakati huu dini imeingia kila mahali, mtu hawezi kusema kwamba yeye hakusikia mahubiri.
Mlipoanza kanisa hili, sijui ilikuwa mwaka upi na mambo yalikuwaje mlipokuwa mkianza?
Wakati mwaka wa 2007 tulikuwa tumeweka mikakati katika mwaka mzima, na moja yao ya mikakati ni kuwa na crusade ambaye kila kikundi kilikuwa na nafasi ya kutafuta mahali wangependa kuchukua hiyo evangelistic campaign. Na tulipokaa kama wakina dada katika ile kupanga ni wapi tungependa kuchukua injili, tukaona ni vizuri tupate kuja katika gereza la Lang'ata ambaye tulikuwa tunakuja kuhudumia wamama. Walitukaribisha ijapokuwa kulikuwa na challenges. It was the first time walikuwa wana deal na Waadventista na hawakuwa wanaweza kuelewa ama kutafakari jinsi vile hawa wafungwa wanaweza kuanza kuworship tena Saturday, na walikuwa wamezoea Sunday, na hiyo iliwatatiza sana. Wakati tulipomaliza hiyo wiki mbili, tulipata watu 150 walikuwa tayari kubatizwa.
Wow, amina.
Lakini sasa kwa sababu hatukuwa na chaplains wetu ambaye angepanga hiyo mipangilio ndio wapate ile signal kutoka headquarters, sisi tukawa tayari na kila kitu, lakini siku ya mwisho tukaambiwa ubatizo uwezekani. Tukasema sio baya, kwa vile watu walikuwa wamejitayarisha, tukaanza sasa mipangilio jinsi vile tulikuwa tupate ile kibali kutoka headquarters. Finally wakati walipokubaliwa sasa tukuje kubatiza, wengine walikuwa wamerudi nyuma kwa sababu hatukukubaliwa tuendelee. Tukabatiza watu wa kwanza 100. Hawa watu 100 ndio walikuwa wa kwanza kuwa na Sabbath school. Sasa tukatenga hii kama Sabbath school ya kanisa ya Lang'ata.
Kufikia wakati huu wa sasa, mnaweza sema kwamba breakthrough zenu zimekuwa ni zipi katika kundi hili?
Tulipokubaliwa, hakika hata hawa ambaye ni inmates walikuwa wanatoa testimonies. Tulipoanza walikuja wengi katika kikundi na walikuwa wanapatizwa kwa wingi. Na kwa sababu kupitia yale maombi tulikuwa tunaomba na vile tulikuwa wanasoma Biblia pamoja na lessons, wengi walikuwa na imani na hakika wengi wakafunguliwa, wakakuwa released. Na kwa vile walikuwa yes kabisa, na wengine actually sasa walipokuwa wanakuwa released wakapata kanisa ambaye ilikuwa na program tulianza, ijapokuwa ilikuwa kwa ina slow base because tulikuwa kama umebatizwa na umekuwa released, tulikuwa na mpango ya kwamba tunakuwa na nguo kanisani, unakuja unabadilika, unakaa huko kama siku moja mbili ama tatu, tunakutana wamama pamoja na wazee, tunakupeleka mpaka kanisa yako, tunakuintroduce as a member na unakuwa received katika integration.
Kwa sababu tabia zao ziliweza kubadilika Hiyo ndio ile kwa mnaiita ya kwamba prisoner integration program, eh?
Yes, ilianza in a very small way by the hiyo kikundi ya kina mama na wasi wakaona kumbe hii ni kitu kizuri, na wao wakafanya nini? Wakaingilia. Ndiposa tulipoendelea sasa, ndio nafikiri chaplains itawaambia vile ilikuja ni because tuliona ya kwamba sasa it was beyond just the women ministry nini department.
Kuna wale watu ambao wamefungwa maisha ambao wanashiriki pamoja na nyinyi?
Ni wengi sana, lakini katika vile uliona leo hawa wamekaa sana, ni kama wamebadilika kabisa. Actually they have become pastors themselves. Na hata they are no longer hawajisikii ya kwamba ni wafungwa because wamekuwa free in Christ.
Wamekuwa huru katika Kristo.
Ya kwamba unaona wana jinsi vile wako hata wako zaidi jinsi vile tuko hapo nje, kwa sababu they have accepted na wamejua ya kwamba it is only the walls but they are free in Christ. Na they can actually testify. Unaona hata wanapokuhubiria unaona kana kwamba wewe hata ndio uko in prison them zaidi kushinda wao.
Ndio unamhitaji Kristo zaidi kualiko. Inafurahisha kuona mabadiliko yanayoendelea kutukia katika magereza yetu nchini. Hata baina ya wananchi, dhana ya kuwa gereza ni mahali waingiamo wahalifu na wauaji pekee imebadilika. Wengi wetu tumewacha kuwatazama wafungwa kwa miwani ya waovu wanaozidi hayawani mwituni na kuwaona kama inavyostahili, ndugu na dada walioteleza au kujipata kinyume na mkono wa sheria kwa njia moja au nyingine, njia ambazo zaweza nipata mimi au wewe.
Kile ningependa kusema katika jamii ni kwamba Mtu anapoingia katika jela asije akawe condemned, kwa sababu hakika ukiangalia sisi wote ni wakosaji kwa njia moja ama ingine.
Angalie kule.
Sana sana huwa nasema ni kwamba ule alipatikana, lakini hata wewe unaweza kuwa uko almost the same, lakini hujapatikana. Na kwa hivyo kwanza tuwaone kama binadamu ambaye anaweza kukosa. Wakikuja hapa, lengo kuu la gereza ni kurekebisha. Na jinsi vile madam amesema, hakika kupitia kwa Christianity kuna ile ya kurekebisha wa ukweli, because watu wanaona kuna yule ambaye anasamea watu wote the same, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Na watu wakipitia katika kanisani, then kanisa vile amesema, kwanza tukikubali, vile kanisa wengi katika Waadventista wanakubali, then ina set an example kwa community yote kuona hakika ikiwa huyu amekubaliwa na watu wa Mungu, basi ni mtu ambaye tunaweza kupatia chance katika community yetu. Kitu ingine ambaye nataka kusema ya kwamba imesaidia kanisa ya Kiadventista kuingia katika Lang'ata ni kwamba tuko na diverse programs. Nataka kusema ya kwamba kuna wakati tulikuwa na challenge ya wafungwa wanagonjeka. Unajua kuna ile hata kugonjeka kwa sababu labda hutaki kufanya kazi. Siku moja personally nilikuja nikaongea na wao the disadvantages of going to hospital and being given medicine when you are not sick. Na hakika tukaona wakabadilisha prescriptions ambazo zilikuwa kubwa zikawa, yani nyingi zikawa kabisa hakuna, na wakaona umuhimu wa keep their health. Kumbuka our Adventista, we have a diverse program. The health program has also helped the inmates so much, kwa sababu tunawafundisha about their health, the diet, the dressing, the new start. Na wameimpress so much, hata wakienda pale nje wako na kitu mpya ambayo wanaweza kwenda kuambia community.
Kufikia sasa, kundi hili la wamama pamoja na kanisa la Lang'ata wamepiga hatua kubwa katika kuwaongoa wafungwa, hali inayoshuhudiwa katika magereza mengi nchini.
We normally, when we came here, when they give their testimony, sometimes we cried because it was sometimes it was so much for us, even for we, it was so much for us. When we talked to them, they cried, we cried with them. But later, I become strong for them because what they are undergoing was so much. When we talked to them, we encouraged them, and they became so happy. They forget their problems. And we tell them that God loves them more, even though it has been very difficult for them sometimes back. But if they focus their life, if they focus in Christ, nothing is impossible.
Baada ya mahojiano, tunafunga safari hadi eneo ndogo la Darajani lililoko eneo la Keera katika kaunti ya Nyamira. Kufika kijiji cha Bogichora, tunawapata wanakijiji wamekusanyika kumpokea dada yao waliyenyang'anywa na gereza kwa muda sasa. Shughuli nzima ikiongozwa na kanisa la Kiadventista la Bomorito.
Tuna mkabidhi kanisa la Bomorito dada huyu kwa mikono yenu. Mpokee kwa mikono, mpokee kwa mikono. Atakapopotea, mbingu ni ushuhuda. Mumulinde na Yesu aweze kuwawezesha muweze kumulinda hizo siku zote.
Baba wetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, wana wako tumesimama mbele zako tukishuhudia yale makuu ambayo umeyatenda katika maisha ya dada wetu Mercy. Jinsi ambavyo wamekutana na familia yake imetukumbusha siku ambapo utakaporejesha ufalme wako. Na sisi wana wako wakubwa kwa wadogo tutakusanyika mbele zako. Kisha Baba, kila mmoja wetu ikiwa amesamehewa dhambi zake, akilakiwa nyumbani, Mungu wetu ukitupokea, tutashukuru Na tutaona wema na kushangilia pamoja nawe.
Tumekaribisha Mercy asagochia asagoeta mwae mokomokwani. Mercy twabera tokomoganyerera ero ororekanire. Moroche buna amaiga amange aitekire korwa ase amaisa aye na mama omwabo, na intwe twabere tayari komopokea. Mercy karibu ase district ya Bumburia, ntoba amo naye ase onsi. Tobwate ekeego torakoeke, karibu.
Abaminto mbuya more, mbuya more naende, mbarenga bare na omogoko tworokia maki ase okoboko. Twarerire twetinyirie, Mercy karibu, ntobwate esabuni togokoa ochie gwetinyeria amariga, oyo ne chairman, inche ne secretary, you are welcome.
Milango ile ilikuwa imefungwa itakuwa imefunguliwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hivyo Mercy, tumekuomba in a special way, this is chaplaincy and we are very happy to welcome you in our group. Kwa hivyo mmemkaribisha.
Kitu ya maana kuambia, msione yule wa zamani, sasa nione mtu mwingine.
Waswahili wanasema tabia ni ngozi ya mwili. Mercy alizungumza kidogo na kusindikiza kwa wimbo aliyosaidiwa na rafikie Binyokoyo.
Nashukuru sana ewe Bwana wangu, mahali umenitoa ni mbali mno. Marafiki watu wote wakinitenga, Bwana wangu rafiki mwema. Nakuomba sana ewe Bwana wangu, nipe ushindi kama Ayubu. Majaribu mengi yakinijia, Bwana wangu nikutukuze. Ayubu kapata majaribu, Ayubu katengwa na wengi, Ayubu kasimama imara kumtetea Mungu siku zote, kumtetea Mungu siku zote, kumtetea Mungu siku zote, kumtetea Mungu siku zote.
Kanisa la Bomorito, we are very happy to receive our sister Marceline. What we can say is that God is merciful. He has cared for you in the prison until you come here to your church again. Me, with the elders present, through God's powers, we shall nurture you, and we pray God to help us to come close to you. I would like to thank the officers from prison. You have done a very good work. This is what God requires to do while we are in this world. So, Marceline, feel at home. You have come to your original home, and we are there, we are receiving you. We have received you to Bomorito SDA Church. How many have received Marceline to the church?
Pia kanisa lilikuwa na ari ya kumsaidia. Waliahidi kumpa msaada atakaohitaji kuyaanzisha maisha yake upya na kujiinua.
Jambo la kwanza, Mercy, karibu nyumbani. Kama kanisa na kama chaplains leader ninaelewa, ingawa siwezi ingia katika viatu yako, lakini ninaona yale matarajio unayoyatarajia kule. Ukijua historia yako vile ulitoka na vile unarudi, na sababu ambayo imefanya umerudi hapa. Tukwambia kwamba kama kanisa tutasimama pamoja nawe, tutaendelea kukusaidia na tutashirikiana pamoja nawe ili usiwe na shida yoyote katika jamii. Lakini tunakupa nafasi ufikirie ile biashara utakayofanya.
Ukiona unataka kushona nguo, tuambie zile mashini ambazo ungependa kuwa nazo, ili kama chaplains tukishirikiana na kanisa na conference tukununulie.
Kilichofuata ni Mercy kurudishwa katika familia yake.
Pokea, you are one of them now. Join the family. Join the family. Join the family. It is emotional. Yesu anashinda. Nimbaho mobe mono Yesere nankwerete agakwa agakwa
Ikonyeke unalitoa somote imbenere butambe o bwanchani bwa Yesu no bonge mono.
Among the 439 members ambao wako katika nakara ya kanisa kutoka Lang'ata Women Prison, Remand and Main Prison. Maslin, mumeweza kusikia katika maongeo mengine ya kwamba aliweza kupokea Kristo na akaamua kubatizwa tarehe 19 mwezi wa Mei mwaka wa 215. Immediately alianza kuwa mwalimu wa lesson akiwa mmoja wa walimu, na hapo hapo akagundua ya kwamba alitaka kuendelea na kazi ya Mungu. And in one of her recording aliweza kuahidi Mungu ya kwamba kazi ile atatenda ni kumtumikia Mungu maishani mwake.
Tumekuwa tukimlea ndani ya jela. Kumlea ninamaanisha namna gani? Every Wednesday afternoon, kama siwezi kwenda ndani ya jela, lazima nitengeneze mpango, tutengeneze mpango, mtu aende huko. And Friday afternoon tena mtu aende huko ama mimi niende huko. Tukienda huko tunafanya nini? We do some spiritual counseling. Unapata wengine wakati mwingine ametoka remand, ameanza kuhudumia kifungo chake kwa main prison. So tunafanya counseling, tunamwambia umefungwa kifungo cha mwanadamu, lakini Mungu hajakufunga. You are free in Jesus name. Hallelujah. Mercy, she is a transformed lady. Mimi sina uoga wowote juu ya Mercy. Amechange kabisa. Hata hiyo kitendo chenye kilichotendeka, I think kilitendeka kwa kiajali, haikukuwa kusudi yake.
Na tunaomba mumkubali, kwa sababu kama Yesu alimkubali, nyinyi ni nani?
Hawa ni watu wa kawaida, wanahitaji mapenzi, wanahitaji huruma vile wewe pia unahitaji huruma. Na hata unaona hapo anapokwazwa vile wewe unaangukanga saa zingine, mwambie hapa sistangu, Naona uendi vizuri, naomba nikuinue ama nikusaidie ama nikusomee fungu ambalo likusaidia kusimama. So msaidie kusimama, asije aka, because Mkristo huwezi simama peke yako, unahitaji wenzako wakushike mkono ili upate ile joto la kumsimamisha. Nashukuru kwa yote.
Ujumbe kutoka kwenye neno la Mungu ulitawala.
Yule mwanamke aliletwa kwake ati amepatikana akizini. Akasema yule hana dhambi kwa wa kwanza kumchukulia jiwe. Hakika vile tumekaa mpaka na saa hii tumechukua mawe mengi. Tafadhali roll those stones away.
Kuna watu hapa ambao wako gerezani lakini hawajui wako gerezani. Kama unachukia mwenzako kiasi utaki kumwona, kama kuna mtu ambaye hujawahi kusamehe, mlikosana tu ulimi kidogo, hujawahi kumsamea, unamchukia maji na ni sijui nini mafuta. Do you know you are more than the prisoner locked in Lang'ata Maximum Women Prison?
Katika hali ya kumsindikiza rafikie Mercy Chemutai waliyekutana na kuanzisha urafiki alikuwepo. Naye pia alisimulia kisa chake gerezani na jinsi Mungu alivyomwokoa kutokana na hukumu ya kifo.
Pia mimi Mungu aliweza kuniokoa nikiwa pale ndani sababu ya kosa ya hapa na pale. Unajua mwanadamu hawezi kosa kasoro katika maisha yake, lakini saa zingine sheria inapokushika si ati kwamba inakushika kwa ubaya. Mungu anaweza kuwa na kusudi katika maisha yako, ndiposa wengine wapate Kristo kupitia kwako. Mimi niliweza kuingia gerezani hata mimi nikiwa nimesimama hivi mwaka wa 2007 nilimaliza miaka 8 nikiwa pale. Nikiingia pale sikuwa nimejua Kristo, hata sikuwa nataka kusikia maneno ya kanisa ama maneno ya kuhubiriwa. Watu walikuwa wanakuja wanahubiri, tunaingia ndani, tunaenda kujifungia, hatutaki kusikia. Lakini siku moja Mungu alisema ya kwamba vile tu nilikutoa pale nje, sikukutoa kuja ujifiche. Aliweza kujipenya ndani ya maisha yangu na akaweza kunitoa pale nje ndani, akaweza kuniokoa. Wakati niliingia pale nilikuwa nimeweza kuhukumiwa kifungo cha kifo. Na by the way, by that time watu walikuwa wamepelekwa life. Sasa wale walikuwa wamehukumiwa kifo by that time walikuwa naambiwa ya kwamba sasa wale wanakuja kifo mtaiona na macho sasa. Nikiwa mwanamke wa kwanza katika hilo jela, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuhukumiwa kifo sababu hakukuwa na wengine. Wengine walikuwa wamehamishwa wamepelekwa life. Sasa hapo ndio nilipata nafasi ya kupiga makoti nikamwambia Mungu, ikiwa sasa hapa ndio nilikuwa nangojea, naomba unitetee. Na hakika Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Aliweza kusimama na mimi na akaweza kunipigania. Mungu anakuanga na second chance ya kila mtu katika maisha.
Maafisa na waumini wenzake toka kanisa la Lang'ata pia walikuwa na mengi ya kusema.
Ni vizuri tumemleta, lakini pia ni huzuni kwetu saa ingine kwa sababu tutamumiss, lakini vile tumemtunza, nanyi msimuachilie, kazi kwenu.
Huyu msichana mumusike mkono, msimuone kuwa mfungwa. Ninawaomba mumuone kama Mkristo. Huko Mungu alimtuma ndiye akuje kupata wokovu, ndiye akuje kufungulia watu wengine wale wamefungwa. Ni watu wengi wamefungwa kifungo ya Saitani, na Mercy atawaonyesha njia.
Nimesimama hapa mbele nikuhakikishia Mercy saa hii ni changed person, anamuogopa Mungu, ni mtiifu, na kuanzia leo ningeomba community ya hapa mpokee na mikono zote.
Alipokuja katika gereza la Lang'ata, alikuja tarehe 10 mwezi wa pili 2012. Alipoingia pale alikuwa hajafungwa. Akakuja tukimpeleka kotini na after 2 years akafungwa. Akafungwa miaka 6 ambaye alianza kifungo tarehe 10 mwezi wa 7 2014. Alipokuja pale, kwa kawaida mtu akicha pale ni makosa ilimlete. Na haja yetu sana tuulizi ni makosa gani, kwa sababu pastor alisema kwamba anapoangalia kila mmoja wenu Anaona kama nyinyi pia na clients wetu. Sio uongo, amesema ukweli. Kwa sababu kule gereza ni kama hospitali. So una hakika kwamba wewe hautagonjeka hata siku moja uingie hospitali. Una hakika? Kwa hivyo nyinyi wote ni wateja wetu, si ni kweli? Akiwa hapo kanisani akachaguliwa kama kiongozi wa kwaya, anatufundisha, hata sisi huwa tunafundishwa. Hawa wako na nafasi nyingi sana ya kusoma hata Biblia. Wamesoma sana. Hata huyu Mercy amesoma Biblia sana. So huwa tunaenda tunakaa chini wanatuhubiria. Na baada ya hizi siku zingine kuna training wanaenda, amejifundisha beadwork, amejifundisha kushona, anajua kushona. Kwa hivyo yule anapenda kushonewa nguo hata ya Christmas, amekuja hapa hivi mumuone kuanzia kesho awashone manguo. Pia amesoma kompyuta, ni mambo mengi iko pale gerezani. Kwa hivyo usiseme kwamba gereza ni mbaya. Ukibahatika kuja huko pia utabahatika kupata training bila malipo. Kitu moja na hapo waomba kuanzia leo, hata kama mlikuwa mnaona askari si mtu ya maana, mtuombee, tunafanya kazi ngumu sana. Si mnajua hivyo? Kazi yetu ni ngumu sana. Tunafanya ingine ya kirauni na ingine ya kanisa, tuko hapo. Sisi hakuna kazi ile hatuwezi fanya.
Tunatembea kifua mbele, tunaringa sababu Yesu ni mshindi. Dunia yote shangilieni, Bwana Yesu ni mshindi.
Asante sana maofisa wetu kwa kazi nzuri. Abantu abanye mwamanyetanga litoke lilo limbaira abaofisa aba.
Nasi tusamehe dhambi zetu, e Baba, tunakuomba utakaporudi utukumbuke, utakaporudi. Nasi tusamehe dhambi zetu, e Baba, tunakuomba utakaporudi utukumbuke, utakaporudi.
Kuingia gerezani ingawaje ilikuwa ni jambo la uchungu kwa kiasi chake, unaweza kusema kwamba pia ilikuwa ya manufaa katika maisha yako?
Kulingana na vile ninaona kwangu sasa hivi ni manufaa, maana yale ambayo nilipata singepata hapo nje awali.
Na sasa jinsi ambavyo umeweza kurejea nyumbani, sijui unajihisi vipi?
Ninasikia kama niko mbinguni, yani sijielewi kama niko hapa ulimwengu, sababu nimekutana na wenzangu, nimekutana na wazazi wangu, na jamana sana kwangu ningetaka kusema watu wa mume wangu wapate kunisamehe, maana ingekuwa kama ni kwa uwezo ningewapata niwaambie, lakini hawatanielewa. Kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atawazungumzia wapate kunisamehe.
She left here some years back. How was it for the family?
It was painful for the family because we loved her, but since she was arrested due to that crime she did, she committed, we were very, very annoyed and sad. But all in all, God has done her home. We are very happy and grateful since she has come back. It is like that lost lamp which has come back home. But so now we are very happy and grateful. And we won't try to change the character which she has right now.
Isaya 1:18, Mungu anasema ya kwamba hata kama dhambi zako zitakuwa nyekundu kama bendera, njoo tusemesane, dhambi zako Mungu atazisamehe.
Machungu ya mwana ajuae mzazi. Babake Mercy aliyejawa na machungu alishindwa kuzungumza.
Ongea jambo lolote. Asante. Hataweza kuongea kwa sasa kwa sababu ya uzito alio nao kwa kumkosa mtoto wake kwa hii miaka yote.
Hapa utaona tu Deliverance Church upande juu.
Deliverance Church tupande juu tu. Hiyo ni baada ya kupita mto, sio?
Pita hapo kabisa, panda hapo hapo hiyo Kenneth.
Na mtazamaji, tuko njiani maeneo ya Ngong, tunaenda kumtafuta Mercy Mwamba. Tunataka kujua, je, dada huyu baada ya kuondoka gerezani maisha yanaendeleaje? Nimearifiwa ya kwamba aliweza kuondoka maeneo yale ya Kisii tulikompeleka na akaja sehemu hii ili kuweza kutafuta riziki ya maisha. Na pia swali la pili ambalo tunataka kujiuliza ni je, hali yake ya Ukristo, maisha yake ya Ukristo ambao aliweza kupokea akiwa pale ndani gerezani, anaendelea na imani hii ama mambo yako vipi?
Hapo tu hivi kuna hii barabara inateremka.
Niingia hivi.
Teremka tu hivi. Ukiteremka tu hivi upige hiyo kona. Nini on your right.
Yeah.
Utaona tu kuna kapost kamepigwa kwa poli ya stima.
Okay.
Kameandikwa Deliverance Church.
Okay.
Alafu naingia naye.
Asante.
Hata kuna post ya stima nini kuna nini ya imewekwa ya Safaricom.
Nimeshukuru.
Kuna ka board ka Safaricom.
Bodi ya, oh, okay.
Utaingia tu naye.
Sawa. Asante, siku njema. Mtazamaji, sasa tumefika hapa tulipo ni maeneo ya VET na tumekuja kumwona dada yetu Mercy kama nilivyokuelezea, na aliweza kuja eneo hili ili kuweza kupata riziki ya maisha. Na basi tunapokutana naye tunataka kumuuliza maswali mawili matatu tujue jinsi ambavyo maisha yanaendelea. Hujambo Mercy? Hebu Mercy, weza kutueleza maisha yako vipi baada ya kuweza kuondoka gerezani kufikia sasa?
Kwa sasa hivi naweza kuona kama kuna tofauti kubwa sana. Nikiwa kule sikuona raha yoyote isipokuwa Mungu alikuwa ndani yangu. Lakini nilipotoka nje bado sikuwa na amani, maana nilikuwa nawaza juu ya watoto wangu. Ilipofika mwezi wa 6 mkubwa niliweza kumpata. Nikamuingisha shule.
So uliweza kumpata mkubwa msichana?
Yes.
Ulimpataje?
Yeye mwenyewe aliweza kupanda gari kutoka kwao nyumbani mahali nilioleka, akatafuta niliko hadi akafika kwetu.
Ah, okay. Alikuwaje?
Alikuwa salama.
Alikuwa amekumisi
sana. Alilia machozi machozi sana. Lakini baada ya hapo nikamwambia niko hai. Tukaendelea na maisha. Mdogo naye sikuwa nimemwona kabisa. Baada ya hapo nikamaliza mwaka mzima. Ikiwa Disemba inaelekea 2018, mtoto akanipigia simu, huyu mdogo akaniambia, "Mam, unaweza kuja kunichukua?" Nikaona kama ni miujiza. Siku sita sita nikapigia mama yangu, naye mama yangu hakungojea nimtumie hata pesa, mwenyewe akamtuma sister yake mdogo akamwendea.
Alimwendea wapi? Kwani Kwao nyumbani.
Kwao nyumbani. Sasa akamleta.
Ulijihisi vipi kuweza kuwapokea watoto wako?
Sasa mimi naye nilikuwa huku Nairobi, sikungojea. Nikapanda gari ya jioni, nikafika asubuhi. Mtoto kusikia sauti yangu hata kuomba sikuwa nimefika kuomba. Akanikimbilia. Tukalia hata tukasahau na kuomba. Aliniita mami, mami mara tatu. Na hiyo miaka yote mtoto nilimwacha akiwa na 2 years, nilimpokea mtoto akiwa na 13 years.
Yani unajua najaribu kufikiria mama kuweza kumkosa mtoto wake kwa miaka hiyo 11.
Hata nilichanganyikiwa nikagonjeka huko mpaka nikapelekwa hospitali. Mama yangu akanipeleka hospitali kwa siku 3. Siku ya 4 ikabidi nimlete mtoto Nairobi akuje kufanya interview ndio aweze kuingia shule.
Wow. Na tulikuacha Kisii, tulikupeleka hadi Kisii ule msafara wote, lakini sasa tena uko Nairobi. Kuliendaje?
Nikiwa kule Kisii akili zangu zilikuwa zinanionyesha niende Thika kufanya kazi huko, nianze kufanya kazi yangu ya mikono. Lakini nikiwa kule January, dadangu Catherine Nyameino aliweza kuniita akaniambia, unaweza kuja nikuweke kwangu, kae kwangu. Nikamwambia sasa hivi sitaweza kukuja maana hakuna mtu hapa, niko na wazazi peke yake. Sasa ikabidi nilime kwanza, nikafanyia wazazi kazi kwanza hadi mwezi wa 5. Mwezi wa 5 ikielekea kuisha, nikaweza kuondoka kule. Mahali nilienda kwanza, nilienda Ole Kasasi B kwa mama yangu ambaye alinipokea nikitoka gerezani, ambaye ni Lois Moraa. Ni Mungu tu alikuwa anajua, kwa sababu Mungu anasema nitatuma malaika mbele yako akulinde. Wakanionyesha huku, lakini nikaona ni mbali sana. Nikasema nitaweza kuishi huku. Nilipoangalia situation jinsi ilivyo, nikaogopa, lakini sikuambia. Nikanyamaza, nikasema Mungu, wewe ndio unajua mahali nitaelekea, kwa sababu mimi hata wazazi wangu hawakutaka nitoke nyumbani. Nami singeweza kukaa huko maana watoto wanahitaji, na nilikuwa najua ya kwamba siku moja nitakutana na watoto wangu, na siku moja watahitaji kusoma, kuvaa vizuri, na wao wasikuje kukaa maisha mbaya. Sikubeba vitu zote, nikabeba nguo kidogo na kitambaa, nikaja singine na pack hapo sanduku niliacha huko. Mi nikakuja na hiyo, lakini ikifika saa 8 ikasema lazima nichukue materials zile ambayo natumia kushona, nisiende kuboeka huko bure. Kuna kijana ambaye alikuwa hapo mmoja, nikamwelezea, alikuwa na gari lake, akanibeba. Akanibeba hadi hapa ndani na hakuniitisha pesa yeyote.
Amina.
Nikatoa pesa nikampea, akasema hiyo achana nayo. Na saa hiyo akanunua kikapu moja, maana aliona vitu ambavyo nashona, akasema hiyo kikapu nataka. Nikamuuliza unapelekea nani? Akasema nampelekea mke wangu. Nikamuuliza si ungetaka nikushonee basi na hata kipeti ya kubeba simu. Akaniambia unashonea ngapi? Nikamwambia 500. Akaniambia shona, baada ya siku 3 nitakujia. Ukweli alikujia ile kipeti na akanilipa pesa. Kutoka hapo niliendelea kushona, nikaendelea kushona, na kabla ya kuendelea hiyo maisha nilitoka huko, kitu ilikuwa on Thursday, Friday, Saturday, nikauliza huko Ngong SDA nitafika huko kweli? Na vile niliona ni mbali, kwa hivyo sadaka niweke, fare niweke. Hakuna kanisa ingine iko around here na isaenda. Huyu kijana ambaye anafanya huku ndani akasema, we hujui nitakupeleka kanisa ambayo iko hapa karibu. Nikamwambia jamani, nipeleke nione. Alinipeleka hiyo siku Nikapata ni hapa karibu, unatembea tu miguu tatu umefika kanisani. Hiyo kanisa inaitwa Olepolos Sabbath School. Kufika kule, maajabu ya Mungu, ukijirudisha sana chini, Mungu anakuinua juu. Usitake kujiinua juu, utapata umerudishwa chini. Mimi nilifika huko sasa nikapata ni mimi mwimbaji pale, ni mimi mwalimu pale. Up to now mimi ndio kiongozi Wa kwaya.
Kiongozi wa kwaya.
Vile nilianza nilibatizwa kule gerezani na nikajikuta mimi imani yangu ni SDA. Nikaanza kutunga nyimbo na kuimba hivyo hivyo mpaka saa hii. Naimba ni vile hatujapata sehemu ya kujenga kanisa yetu ya Olepolos, lakini tumepewa sehemu na mzee mmoja hapo, japokuwa alifariki juzi. Sasa hapo ndipo tunafanyia kanisa, lakini najua hivi karibuni tutapata mahali pa kujenga hapo hapo ndani ya huyu mzee ambaye ako na shamba. Tutamalizia kuilipa ndio tuweze kujenga nyumba.
Kwa hivyo unasema kwamba imani yako inazidi kukua
zaidi. Haiwezi kuyoyoma, sijadidimia kwa sababu challenges japokuwa zinakuja. Mliona babangu ni mgonjwa sana mpaka saa hii imefika mahali hawezi kusimama aketi chini ya kule. Tunampelekea chakula anakula akiweka kwa tumbo, lakini namwambia Mungu wangu hata kama anakula hivyo siku moja anaweza, kwa sababu anajua kila mtoto wake. Kila mmoja akitoka mlangoni anamjua huyu ni fulani, na anatuongelesha, anatupatia mashauri anatupatia, ajangi kutuambia kila mmoja jinsi atakapoishi. Tukiwa na watoto anasema msomesha watoto wenu, msiwache hivyo, kaa hivi, msiende hivi na hivi, hii njia si mzuri. Kwa hivyo anaendelea kututia nguvu, ijapokuwa analala hivyo kwa kitanda. Pia na mamangu anaendelea kumchunga salama, hajawahi muachilia.
Na familia ya mzee pale ambapo ulikuwa umeoleka, mliwahi ongea? Sijui hali iko vipi uhusiano wenyu?
Mimi kwangu nilimaliza uchungu kwa sababu nilipoishi pale ndani gerezani, niliishi na uchungu sana kwa sababu walificha watoto kabisa. Nikakaa bila kuwaona hadi nikatuma askari kwenda kuniangalilia watoto. Na askari walipofika kule wakasema ni wazee wangu ambao nimetuma watoto waende kuibiwa. Lakini Mungu akanipa nguvu ya maombi. Na wakati nilikaribia kuenda kutoka gerezani nikatuma wakuje tufanye reconciliation. Lakini wakafanya nini? Wakakataa. Wakasema hawawezi kuchangamana na mimi. Nami nikafurahia nikasema Mungu ana uwezo wa kufanya tupatane na wao kama atafanya jambo.
Na sasa sijui ujumbe wako kwao, kama unaweza kuzungumza na wao iwapo watasikiza kipindi, kutazama kipindi hiki, ujumbe wako ni upi kufikia sasa?
Ningetaka kuzungumza na wao lakini ni vigumu kwangu.
Vigumu.
Afadhali kuchunga watoto. Wakitaka kurudi huko watarudi wenyewe.
Wewe hauna pingamizi, wakitaka kuenda ni sawa.
Kwa sababu ile msingi ambayo watoto walianza nayo ni baba yao alifanya wakuwe na hiyo msingi, kuwapeleka shule nzuri. Hawakusahau kile walifundishwa kutoka utotoni, kwa sababu tulikuwa tunawapeleka watoto wakiwa wadogo sana shule. Kwa hivyo hata nikiwa gerezani mtoto alipita mtihani juu, ile maisha alilelewa aliendelea na hiyo msingi. Mimi siwezi kataa warudi kwao.
Unajikimu vipi kimaisha hapa? Unafanya nini hapa? Unapataje pesa?
Mimi hufanya kazi yeyote. Ninakuja, ninaenda hata ninaweza kuenda niuze Vyombo zangu, zile kama vikapu zangu, nikizishona saa ingine nasipeleka kutembesha. Sinanga soko. Natembea nazo, naona mahali penye watu wanaweza kuwa na pesa. Natembea tu kama Karen, naenda hapo. Napatana na wazungu, nazungumza na wao. Napatana na wao. Na huku mahali niko naenda na hizi vitu za chini, vibeti, kioldas, hizo nafanya.
Ni ujuzi ule wenye ulijifunza pale gerezani.
Mimi hata shamba hivi nalima, Sichagui.
Unalima.
Lakini mwili wangu niliambia Mungu kama Kristo aliye ndani yangu, wacha niendelee kuwa mdogo hadi nikufe. Na macho yangu nisipo nini?
Usikuwe kipofu.
Nisome tu neno kabisa hadi nikufe kama Musa alivyokuwa. Hadi akakufa, macho yake yalikuwa yanaona.
Sasa ujumbe kwa wale ambao wanakutazama, kuna watu ambao hawajapitia maisha ambayo umeyapitia. Na kuna wale ambao wako gerezani watatazama kipindi hiki. Ujumbe ambao utawapatia wao wangali kule ni upi?
Wamama unajua wamepitia mambo mengi, na kusema inakuwa ni vigumu kwanza kwa nyakati kama hizi. Hata ukienda kuambia mtu siri inakuwa ni ngumu, ama anaanza kukusema mpaka inafika mama ameweka yale maneno hadi anamalizia kumaliza hata mzee, anamaliza familia yake kabisa. Sasa kama saa hii unajua siwezi kumwona mzee wangu kabisa, lakini ningesema hivi, wamama, ukipitia magumu, ikiwa hujawahi enda gerezani, lazima umwombee mzee wako apate kubadilisha maisha yale ambayo alikuwa nayo, ndio aweze kumrudia Mungu. Ni vizuri kupiga magoti chini na kumwambia Mungu, msaidie mzee wangu apate kubadilika. Kwanza pombe ni mbaya zaidi. Pombe mtu akikunywa hawezi kujitambua, ujionyesha uji wake, watoto hawezi kuwaheshimu. Yeye hufanya mambo yote yale anataka kuyafanya. Lakini wewe mama ambaye unanifanana mimi, lazima ujitie nguvu kuomba. Wewe ambaye ujui kama uendi kanisani, fanya kuenda kanisani. Kama una Biblia, nenda ukanunue Biblia hata ile ya Agano Jipya, ukaomba, ukasema Mungu akupe Roho Mtakatifu akuongoze jinsi ya kujua neno la Mungu. Maana Roho Mtakatifu kama hayuko ndani yako, unaweza kufanya lolote lile. Lakini kama Roho Mtakatifu ako ndani yako, unaweza kufanya yale yanampendeza Mungu. Na kama unakasirika, unaona Roho Mtakatifu anakuja kwa upole akikuambia, rudini chini, tulia, usifanye magumu, usipandishe hasira juu. Maana hasira ikiwaka lazima unafanya mabaya. Lakini Roho Mtakatifu ukuja kwa upole naye ukurudisha chini. Unaporudisha mtu chini, mama, utajikuta boma lako limesimama.
Asante Mercy, tunashukuru ya kwamba unaendelea vizuri, naona kiafya uko sawa na Mungu akubariki.
Amen.
Tunakuombea zaidi. Wanasema ramani ya maisha ya mwanadamu na dunia nzima kwa ujumla ii mikononi mwa Mungu. Alikotoka Mercy ni mbali na ameweza kuyapitia mengi, mengi ambayo yangeweza kuwatamausha wengi wetu. Hata hivyo, Mercy ana tumaini kuu, tumaini ambalo linaweza kustahimili kiangazi. Kulingana naye, siri ya ushindi ni nini?
Ni Yesu Kristo peke yake.